Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miongoni mwa stori ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao ni story ya Queen Darleen kuhusiana na kudaiwa kodi katika nyumba ambayo amekuwa akiishi Mbezi Beach, ile ghorofa, na ikasemekana kwamba tayari wamehama kutoka Mbezi Beach wamehamia Sinza ambapo ni nyumbani kwao na Queen Darleen. Kwa hiyo mke na mume wameenda kuishi kwao mwanamke. Story ilikuwa kubwa sana na kila mmoja akawa anazungumza lake. Sasa tumempata Queen Darleen mwenyewe ambaye amekuja kutupatia ufafanuzi wa jambo hili kwamba imekuwaje, ni kweli amehama na kwa ustali unao kweli Queen Darleen anashindwa kulipa kodi, mbona mambo ya aibu? Ametujibia mambo mengi sana ambayo tulitamani kuyafahamu, mbali na hilo jambo la yeye kufurumushwa virago vyake usiku kuhamishwa, lakini pia tu ametufahamisha kuhusiana na yeye kunasa ujauzito mwingine. Hii ni story ambayo aliposti kupitia Insta story yake akiuliza kwamba hivi kuna uwezekano mtu baada ya kujifungua ndani ya zile siku 40 akapata ujauzito mwingine tena? Na kitaalamu inawezekana, kwa sababu kuna watu wanapata ujauzito baada ya kujifungua na siku 40 na miezi miwili anapata ujauzito mwingine. Kwa hiyo kwa mujibu wake Darleen akatufahamisha kwamba amenasa ujauzito. Kwa hiyo yote ameweza kuyazungumza, lakini pia swala la kumroga mume wake, vipi mwenzetu, tunasikia unamroga mume wako, inakuaje? Yote utayapata kupitia YouTube channel yetu. Nataka ukamsikilize Queen Darleen, alafu nitarejea hapa tuendelee kupiga story mbili tatu.
Hata nikishindwa kulipa kodi, nyumba yetu ya Sinza inafanya nini? Nyumba yetu ya Sinza iko kwa sababu ya nani? Mama yangu alihangaika, alichezesha kiuno chake, alinengemuka. Mama yangu kaniachia nyumba ile pale, nipate kuhangaika tena niende kufanya nini? Hey, ndugu zangu, siwezi kudhalilika mjini, siwezi. Nyumba zimejaa kibao mjini, watu kibao, hifadhi. Jamani, hata nikija wewe mfano kwako, nikija wewe nikiomba hifadhi mimi utaninyima wewe? Nakuja ndugu yangu, nahitaji pa kulala, sina pa kukaa, sina. Huwezi kuninyima, utanipa hifadhi. Mwezi na mtoto mdogo, sina pa kukaa, sina pa kulala, utanipa tu hifadhi, nitalala. Lakini siwezi kukosa hela kula, siwezi kukosa hela pangu, siwezi kukosa nyumba ya kulala na kuamka, never ever. Kumbukeni kwamba ni mtu ambaye naishi vizuri sana na watu, ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtu ambaye kila mtu anatamani kuona mimi. Kwa hiyo mimi nikija hata kwako, yaani hata ukiniona barabarani na mizigo utanisaidia, nitakuja kwako nitakaa. Siwezi kushindwa nyumba ya kukaa, my friend, siwezi kushindwa. Mimi mwanao Abduli Juma Isaac Luninze, eti babangu ana nyumba Kagera, tuna nyumba sehemu kibao, mamangu ana nyumba, babangu ana nyumba, mdogo wangu ana nyumba, mpaka anachanganyikiwa. Yaani mimi dada yake Diamond, kodi ya nyumba inishinde, mzigia wapi? Niache kupiga mjegejo. Babangu mlezi Tale amekuwa nini mbunge. Mimi mwana wa Abduli Juma nikose kodi. Kama mnashangaa, mimi sijawahi kutangaza kwamba mume wangu tajiri hata siku moja. Mimi mume wangu sio tajiri. Mimi mume wangu ni mtu tu kama watu wengine. Mimi mume wangu ana maisha tu kama maisha mengine. Lakini watu wanajitia si mume wangu tajiri, watu wanajitia si mume wangu nini. Nyinyi ndio mnavyovisema, na mimi siwezi kuanza kuwaja kuwabisha. Mume wangu sio tajiri, mume wangu ana hela, mume wangu sijui hajajamba, mume wangu hajakojoa. Hakuna. Mimi nawacheni kama wenyewe mlivyo. Mimi nawapiga mjegejo wa maisha. Mimi natandika mjegejo, unanielewa? Kwa hiyo watu wanavyojaji huwezi kufikiria kila mtu nianze kuja kuelezea siri, siwezi. My friend, haiwezekana hata siku moja mimi nikose pa kulala. Majirani wote nilioishi nao toka mtoto gerezani Kariakoo, mtaa Kipata, nyumba zote maana hakuna hata mtu aliouza nyumba ya kipande kile cha mtaa Kipata. Nishinde kwenda hata kwa mzee Matimbo nikakaa gorofani pale. Nishinde kukaa namba 9 kwa Bicha Mng'anda nikalala pale. Kodi ya nyumba inishinde mimi mwana wa Abdul. Marafiki zangu nyinyi wote mliokuwa Instagram, nikisema nichangie 1000 moja tu, nikitoa namba simu hapo, jamani rafiki zangu nichangieni, nitashinda kunichangia nyinyi? Kama sasa hivi umetoa bando lako na umekaa hapo unaniangalia, unashinda kunichangia? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimenasa ndugu yangu.
Mdogo sana, kilanga changu mimi natimiza miaka 20 na ndo nazaa, yaani uchungu umenishika. Kwa mantikio nipata mimba na miaka 19. Kwa hiyo nimeneneka nikawa mdogo, kwa hiyo nikasielewi chochote, ila mwisho wa siku sasa hivi Balkis namlea mwenyewe. Nikajaribu tumzindue mtoto masikio. Yalionikuta wazee wenzangu. Sina uhakika, lakini uhakika sina, ila nahisi uhakika sina. Nataka niende hospitali kapime, si tunaelewana? Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Naloga, namloga. Shakiduje mume wangu, ama mume wangu namloga sana, yaani namloga mpaka namloga tena. Ha? Kwa kumloga kwa mapenzi na mahaba, anamloga we. Ngoja nikwambie kitu, mwanamke kama mwanamke, utavaa mashungi yako, utajilemba vizuri, utajipendezesha, inanuka jasho. Jamani wanawake, hata kama ukiwa Muislamu unaambiwa Muislamu mwanamke umfanyie mumeo malaya, vaa kiguo chako kile mama cha kuzimia video, hata kama remote ipo, jinyanyushe mama, nenda pale na kipenzi chako umevaa. Ndio maana kuna vinguo vya kulalia. Wewe unaenda kwa mganga kuroga huko, mama ukirudi nyumbani mijuba, mwanaume ajue umenenepa, mwanaume ajue umekonda.
Kama ambavyo umemsikiliza Mama Balkis mwenyewe Mrs. Ishaka Mtoro amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi ambalo tulitaka kulifahamu ni hilo jambo la yeye kuweza kufurumushwa na mizigo. Inasemekana kwamba kodi imewashinda yeye pamoja na mume wake, lakini mbali na hivyo ameweka bondi gari sijui nini vitu kama hivyo. Darlene amezungumza, ameweka wazi, anasema yeye ni dada yake Diamond. Hivi kweli kwa mnavyojua dada wa Diamond anaweza kadaiwa kodi kweli? Kaka yake ana mahela, anaweza akamwambia tu kaka nisaidie hapo milioni 5 milioni 6 nilipe kodi, ikawa rahisi kutoa. Kwa hiyo anasema kwamba watu wasimchukulie easy sana eti kwamba anaweza kushindwa kulipa kodi. Hapana, anaweza kumudu, na anachosema ni kwamba bado yupo nyumbani kwake na hajaama na mume wake. Kwa mujibu wake anasema kwamba kama ikitokea akashindwa kulipa kodi, ana nyumba nyumbani kwao, mama yake alimwachia ipo Sinza. Kwa hiyo wataondoka na mume wake wataenda Sinza, lakini hajashindwa kulipa kodi. Na anasema kama dada yake na Diamond, kwa mnavyomuona, anaweza kushindwa kulipa kodi kabisa kweli, eti Darlene ashindwe kulipa kodi? Mbona kama vile watu wanamchukulia poa sijui nini. Amezungumza vitu vingi sana, lakini amezungumza pia, anasema hajawahi kusema katika mitandao kwamba mume wake ni tajiri. Kwa nini watu wamekuwa wakimzulia? Watu wanazidi kumbebesha mizigo, oh, wanajifanya wana hela, yeye na mume wake wameshindwa kulipa kodi sijui nini. Anauliza ni wapi aliwahi kukiri kwamba mume wake ni tajiri. Lakini mbali na hilo, amezungumzia jambo lake la kunasa ujauzito. Nadhani umemsikiliza na kumtazama kwa uzuri kwamba alikuwa anajaribu kumzibua mtoto masikio, jambo limemkuta, lakini anaenda kupima akathibitishe kama ni kweli ana ujauzito, na alisema kama akikutwa nao basi atazaa, hataweza kufanya abortion kwa sababu tayari ni mke wa mtu na atalea watoto wake vizuri tu, ingawa ndio itakuwa ile kitu amembemenda mtoto kwa haraka hivyo jamani. Aise, Darlene ameenda haraka sana kiukweli. Lakini mbali na hilo, amezungumzia issue ya kumroga mume wake. Anasema yeye hamrogi mume wake kwa mganga, anamroga kwa mahaba mazito mazito. Ni vile ambavyo watu tu wamekuwa hawaelewi namna ya kuweza kumtreat mwanaume. Unakuta mtu anadhania kupendwa mpaka aende labda kwa mganga amwekee mume wake dawa, kumbe yale mahaba tu ambayo anaweza kuwa anampatia mume wake ukawa ndio uchawi tosha. Kwa hiyo kwa mujibu wake anasema anamroga Ishaka kwa mapenzi, mahaba, anamtreat vipi, anamjali, hawezi kumnunia mume wake, hata kama akimnunia anajua namna gani ya kujibebisha mpaka mume akakaa sawa. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye aligeuka kungwi kwa muda mfupi. Ni mengi ameyazungumza, mengine mazito ilibidi tukate. Huko kwenye ukungwi amezungumza vitu sana vya ndani ambavyo hapa kuna watu wanatufuatilia wa rika zote, kwa hiyo itakuwa si sawa, ikabidi tukate kwa sababu mengine ni mazito. Darlene anakuambia wewe, yani mwanaume hatakiwi kurogwa, mwanaume.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.